Aliye kama wewe Jehova, zidi kutuinua, zidi kusimama pamoja nasi, zidi kututia nguvu, zidi kututawala na hata kutuepusha na hatari zote za ule mwovu. Endelea kutuongoza kwa kila jambo Baba, kwa maana unaweza. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Katika jina la Yesu Baba, nizidi kuomba na kuamini. Amen. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Baba, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yahweh, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Yahweh. Bwana Mungu mwenye uwezo, Baba Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, Baba Mungu mwenye uwezo, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe, Baba Mungu mwenye uwezo, Yahweh. Baba Mungu mwenye uwezo, Yahweh. Baba Mungu mwenye uwezo wote, Yahweh. Bwana uinuliwe, Bwana uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Yahweh. Bwana uinuliwe, Bwana uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, Bwana uinuliwe, Bwana uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Yahweh. Bwana Mungu mwenye uwezo, Yahweh. Bwana Mungu mwenye uwezo, Bwana Mungu mwenye uwezo wote, uinuliwe Yahweh. Bwana Mungu mwenye uwezo, Yahweh. Bwana Mungu mwenye uwezo, Yahweh. Bwana Mungu mwenye uwezo, uinuliwe. Haya, wapi vigelegele kwa Yesu? Cheza, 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 ruka.
Chezea Yesu kama ni Jumapili ya kwanza. Piga Yesu makofi mazuri. Cheza, cheza. Twende namna hii. Kila mkono namna hii. Cheza, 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 cheza. Uinuliwe Bwana, uinuliwe. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ni nani aliye na furaha asubuhi ya leo ya kuwa tumevuka pamoja mwaka wa
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumevuka pamoja.
Hallelujah.
Yesu ni mwema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi walitamani kuona siku hii, lakini hata kuna wale walipumzika jana. Haleluya. Baada ya kuvuka tu wakapumzika jana. Lakini sisi Mungu ametupatia nafasi nyingine ya kuona Jumapili ya kwanza ya mwaka. Jumapili ya kwanza ya nini? Ya mwaka. What a wonderful Sunday. The Sunday is not wonderful because of any other thing. It is wonderful because we have God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Mungu ambaye ndani yetu ametufanya ukarabati, akatufanya viumbe vipya. Sherekea huyu Yesu kwa makofi mazuri. Yesu ametubadilisha, akatuondoa utu wa kale, akaondoa ule utu wa kale, na sasa sisi tunaitwa kiumbe kipya kilichoumbwa kwa mfano ule ule wa Kristo Yesu. Sio mfano mwingine, yani ule ule wa Kristo Yesu. Ndio sisi tumeumbwa. Hatujaumbwa kulingana na kufanana na Adamu wa kwanza, bali tumeumbwa kulingana na Adamu yule yule wa mwisho, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu ambaye aliye hai. Asubuhi ya leo niko na furaha kubwa kwa sababu ni ibada ya siku ya Jumapili ya kwanza. Naamini ya kwamba siku hii ya leo Bwana ako na jambo jipya anataka kuweza kurekebisha na pia kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya mwaka huu. Na tunaipanda Jumapili hii ya kwanza kama libuko ama kama fungu la 10 la mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. So tunaipanda kana kwamba hii ndiyo Jumapili ambayo inashikilia Jumapili zingine zote. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba Jumapili hii itakuwa ni Jumapili tofauti na zingine, kwa sababu nitakuwa tunaweka msingi wa Injili ambao utaihubiri mwaka mzima. Naamini ya kwamba Bwana ataendelea kufungua nia yetu na akili zetu kwa ajili ya kusikiza neno lake. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaingia kwenye mafundisho na tukaanza kujiuliza jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unaweza kuletwa duniani, kwa sababu maombi ya Mungu ilikuwa, ama maombi ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake ilikuwa ni ufalme wa Mungu uje, sio ukae mbinguni. So ufalme wa Mungu ni uje hapa duniani kama ulivyo mbinguni, na uje wapi? Hapa duniani. So huo ufalme wa Mungu ambao uko mbinguni vile vile ulivyo, ambacho ilikuwa ni kitabu chetu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mathayo 6, maandiko yanasema kama vile ulivyo, sio photo, sio another copy. Sema kama vile ufalme hivyo ulivyo mbinguni na uje hapa duniani. So the exact kingdom that is in God, the exact kingdom that is of God, it is the same kingdom ambayo inapaswa kuwa hapa duniani. It is the same kingdom that Mungu anataka tuitekeleze na tuizalishe hapa duniani. The same same kingdom. Sio tofauti na ile ya kwanza. Oh my. Kitabu cha Mathayo 6, hapo ndipo tulianza siku ile tulipokuwa tunaanza hili fundisho, na juzi tukaanza kitabu cha Matendo ya Mitume 1, lakini leo tunachanganya zote mbili kwa sababu kuna siri kubwa ambayo nataka niifunue kuhusu ufalme wa Mungu ni nini, kabla sijafika kwa swali ufalme wa Mungu ni nani. Aha, ufalme wa Mungu ni nini? Au ufalme wa Mungu ni nani? Hallelujah. Maandiko inasema kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9, nitasoma. Najua hili ombi unalijua na unalipenda, lakini kwa leo nataka tujifundishe fundisho hili la ufalme wa Mungu. Kama unaandika, unaweza andika the mystery of the kingdom of God, siri ya ufalme wa Mungu. Maandiko inasema Yesu akiombea wanafunzi wake akawaambia, ombeni hivi: Basi ninyi ombeni hivi, salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. The exact will of God that is in heaven. The exact kingdom of God that is in heaven. Hiyo hiyo ndio inapaswa kufanyika hapa duniani. The same exactly, and everything that we do here on earth inapaswa kuwa kama vile ilivyo katika mbingu. Maandiko inasema pale kwa Kiingereza, kama umefika pale uko na Kiingereza nisomee mstari wa 9.
Inasema, after this manner therefore pray ye.
Aha. Aha.
Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
Aha. Aha.
Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven.
Aha. The will of God, which the will of God is the kingdom of God to come here on earth, it is supposed to be exact that is in heaven. Ya kwamba Mungu anakusudia ya kwamba kile kilicho pale mbinguni, ufalme vile ulivyo pale mbinguni uwe hivyo hivyo hapa duniani. Ya kwamba usiwe na utofauti, ya kwamba ufalme wa mbinguni usiwe na utofauti na ule ulio hapa duniani. Anasema the will of God. So number one, what is the will of God? Uliza swali hilo hapo, mapenzi ya Mungu ni nini? Number two, the answer of that ni kwamba mapenzi ya Mungu ni ufalme wake vile ulivyo mbinguni uwe hivyo hivyo hapa duniani. Vile ufalme wa Mungu ulivyo mbinguni bila dosari, hivyo hivyo ndivyo unavyopaswa kuwa hapa duniani. Wacha tukimbie kitabu cha Yohana wa kwanza 4:17. Yohana wa kwanza 4:17. Kuna kitu nataka tuweze kujifundisha kwa madakika chache zinazokuja. Ninaweka tu msingi kwa ajili ya hicho kitu. Yohana wa kwanza 4:17, anzia 16 kama umefika mbele yangu.
Inasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi.
Aha. Nasi tunalifahamu pendo. The love of God, ama upendo wa Mungu ni kuwa mapenzi yake vile alivyo mbinguni, vile ufalme wake ulivyo mbinguni, mapenzi yake Mungu ni kuwa vile ufalme wake ulivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa hapa duniani. Now, Yohana akiandika anasema tunalifahamu pendo la Mungu.
Ndio.
So kunapaswa ufike kiwango cha kutoka kwenye kuhisi pendo na uingie kwenye kiwango cha kufahamu pendo.
Ndio.
Kwa sababu nasema tunalifahamu pendo. So pendo linadai kufahamiwa. There is a level in life you must enter into the level of knowing the love. Kujua. Tunalifahamu pendo la Mungu vile lilivyo. Pendo gani? Aha.
Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Aha. Okay, pendo hilo linadai mambo mawili. Dai ya kwanza ni nini? Kufahamu. Ya pili ni nini?
Kuliamini.
Kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we must believe, or we must know the love of God, and also we must believe the love of God. Tunapaswa kulifahamu pendo la Mungu na tunapaswa kuliamini pendo la Mungu. Pendo la Mungu ni mapenzi ya Mungu. Andika pale. Pendo la Mungu ni mapenzi ya Mungu. Nje ya pendo la Mungu hamna mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Nje ya pendo ya Mungu au la Mungu hamna mapenzi ya Mungu. Na kutoka mwanzo pale tumeona mapenzi ya Mungu ni kuwa ufalme wake uje duniani kama vile vile ulivyo Mbinguni. Umeelewa? Ya kwamba Mungu anatamani, yani pendo lake kwetu ni kuwa isiwe ni yeye peke yake anaenjoy siri za kifalme au anatembelea ufalme, bali ikawe pia wale walio duniani pia wamilikishwe vile vile ufalme ulivyo mbinguni uwe hivyo hivyo kwa wale walioko duniani. So God wants us to reign as he reigns. Mungu anataka tutawale kama vile tunavyotawala. Mungu anataka tuwe kama vile alivyo. Mungu anataka tuwe na ufalme kama vile yeye alivyo nao. Kabla hatujafika kwa swali ufalme huu ni nini, tuje kwa swali ufalme huu ni nani. Basi tunapaswa tuelewe kwanza ni mapenzi ya Mungu ambayo yanapaswa kuaminiwa na kufahamiwa. Ni mapenzi ya Mungu inapaswa kuaminiwa na kufahamiwa. Endelea msomaji.
Mungu ni upendo,
Na Mungu ni upendo. Aha.
naye akaaye katika pendo.
Na kuna kufahamu pendo, na ametoka kwenye swala la ufahamu akaingia kwenye swala la kuamini, amefika kwenye substance ambayo ndiye Mungu. Nasema nao Mungu huyu ndiye lile pendo unapaswa kufahamu. Okay?
Yes.
Pendo hili ni mtu anaitwa Mungu. So pendo sio hisia, ni mtu. Pendo sio hisia, andika pale, ni mtu. So kwenye mapenzi ya kikawaida ya kibinadamu, mpendo ni hisia. Lakini kwenye anga ya kiungu pendo sio hisia bali ni mtu. Nakumbuka tunaangalia ya kwamba yeye kwa sababu ya pendo lake anataka vile vile ufalme ulivyo mbinguni uwe vile vile hapa duniani. Ndio maanake nakuelegesha pale pale kwa sababu nataka uone siri ambayo iko pale. Songa mbele. So Mungu ni pendo. Aha.
Naye akaaye katika pendo,
Naye akae. Namba 2. Mungu akiwa pendo. Mungu akiwa pendo hadai kutembelewa, anadai kukaa.
Ndio.
Mungu akiwa pendo hadai kutembelewa, bali anadai mtu akimfahamu, mtu akimwamini, ni akae kwenye pendo.
Ndio.
Aha, ni akae. So hatuingii kwenye Mungu na kutoka, bali Mungu kwenye mapenzi yake anataka tuingie ndani yake na tukae ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye pendo linalo dai kufahamiwa. Mungu ni pendo linalodai kuaminiwa. Mungu ni pendo linalodai kufahamiwa. Mungu ni pendo linalodai kuaminiwa. Andika hiyo kwa capital letters. Wakati aliposema pendo hili la Mungu linadai kufahamiwa na linadai kuaminiwa. Aha. So aliposema hivyo akaleta akashukisha pale chini, anaonyesha sasa lili pendo sasa ni mtu ambalo linadai mtu akae ndani yake. So kama pendo hili ni mtu, Mungu anadai umfahamu na Mungu anadai umwamini. Songa mbele. Aha.
Naye akaaye katika pendo
Naye akae katika pendo, hukaa ndani ya Mungu, hatembei ndani ya Mungu.
hukaa ndani ya Mungu,
Yeye hufanya nini? Hukaa ndani ya Mungu
na Mungu hukaa ndani yake.
na Mungu hukaa. So kulingana na siri ya mapenzi ya kifalme ya Mungu, kwenye ufalme hauingii na kutoka, bali kwenye ufalme unaingia na kukaa.
Kwenye ufalme unaingia na kufanyaje? Na kukaa. So kama Mungu kwa mapenzi yake ambaye ni pendo lake anatamani ufalme wake uwe vile ulivyo hapa duniani kama vile ulivyo mbinguni, jambo la kwanza la kuweza kudhihirisha ufalme huu duniani ni pendo. Pendo hili tunalolizungumzia siyo hisia. Pendo hili ni Mungu. Aha. Huyu Mungu ndiye anadai kuaminiwa na anadai kufahamiwa. So siri au funguo ya kutawala kwenye ufalme, ya kwanza ni ufahamu, ya pili ni kuamini, ya tatu ni kukaa. Ndio maanake hakuna mfalme ambaye hutawala kama hana kiti cha utawala. Hakuna mfalme ambaye hutawala kama hana kiti cha utawala. Now, kiti cha utawala kwetu ni Mungu. Andika hapo, kiti cha utawala kwetu ni Mungu. Mungu anatualika kwenye ufalme wake tukae ndani yake, hatualiki tutembee. So kulingana na ufahamu alionao Yohana, Yohana anatuonyesha kwamba Mungu hatupatii ufalme nusu nusu, bali anatupatia ufalme ukiwa mzima mzima. Endelea mpenzi mpendwa.
Inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu.
Aha. Katika hili pendo, sikiza jambo la mwisho kwenye hilo, anasema katika hili pendo tumepokea ukamilishaji.
Ndio.
So utawala haupewi watu ambao hawajakamilishwa. Utawala, andika pale, haupewi watu ambao hawajakamilishwa. Kumbuka Jumapili iliyopita tulisema ufalme unadai kufundishwa, ufalme unadai kuhubiriwa, kufundishwa na kuweza kudhihirisha nguvu. Sasa hauwezi kudhihirisha nguvu, hauwezi kufundisha mafundisho bila kuweza kujua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao waketi hao. Bwana Yesu asifiwe. So siri ya kifalme kulingana na anga ya kiungu ni kuwa hatuwezi kutawala kwenye anga hii kama tuko na upungufu wa ufahamu. Chukua vile vijiti. Hatuwezi kutawala kwenye ufalme huu kama hatuna ufahamu. Namba 2, hatuwezi kutawala kwenye ufalme huu kama hatuna imani nao. So kabla hatujafika kufundisha, hatujafika kuhubiri na hatujafika kudhihirisha nguvu, ni lazima pendo lizingire mioyo yetu, ili ukifika kwa mtu ambaye hata haumpendi na anahitaji udhihirishaji wa nguvu, kwa sababu ya pendo la Mungu ndani yako unaweza kudhihirisha uponyaji. So ufalme wa Mungu haufanyi kazi bila pendo la Mungu. Ufalme wa Mungu hauwezi kufanya kazi duniani bila pendo la Mungu. Andika hiyo na capital letters. Ufalme wa Mungu hawezi kufanya kazi bila pendo la Mungu. So Yesu aliweza kuongozwa na kitu kinaitwa compassion, huruma. Aliweza kuongozwa na compassion, huruma. Kwa sababu compassion is an act that thrives through love. Compassion is an act that thrives through love. Huruma ni tendo ambalo husababishwa kupitia kwenye upendo. So tukitaka kudhihirisha ufalme wa Mungu duniani, kama hatuna pendo, hatuwezi kudhihirisha huo ufalme wa Mungu duniani. Na tena nimesema ufalme wa Mungu haudhihirishwi na watu ambao wasiokamilika. Kwa sababu anasema tunalifahamu hili kuwa tumekamilishwa katika hili pendo, ambalo hili pendo ni Mungu. Hili pendo ambalo ndiye Mungu, ndani yake sisi tunakamilishwa. So ukipatana na mtu ambaye anaoomba akisema ya kwamba hajakamilika, kile anahitaji ndio akamilike, anahitaji kujipata ndani ya pendo. So even a man will find himself outside the love of God, he cannot be complete. Hawezi kukamilishwa. Utapata watu wakisema mimi si mkamilifu, mbele zake mimi si mkamilifu, mbele zake mimi sijakamilika. Unajua sisi ni wanadamu, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Mtu kama huyo unapaswa uelewe kuwa hajafahamu pendo. Mtu kama huyo unapaswa kujua hajafahamu nini? Kwa sababu anasema tukilifahamu pendo tutakaa ndani ya pendo, na ndani ya pendo tumekamilishwa. Kwa sababu ufalme wa Mungu haupewi watu ambao hawajakamilika. Songa mbele.
Inasema
Aha. Ndio.
katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
Aha. Now, ufalme haupewi watu ambao hawana ujasiri. Andika hiyo pia. Ufalme haupewi watu ambao hawana ujasiri. Kwa nini pendo linatukamilisha? Pendo linatukamilisha ili tuwe na ujasiri hata wakati wa hukumu. Kwa sababu kwenye ufalme kuna kipindi cha hukumu. Kwenye ufalme kuna kipindi cha hukumu kitakachohukumu kila ulichotenda na ufalme uliopewa hapa duniani. Kuna kipindi cha hukumu ambapo wewe hautahukumiwa kwa ajili ya dhambi, bali utahukumiwa kuhusu ni nini uliyotenda, kwa sababu umepewa kuweza kuudhihirisha ufalme na haujaudhihirisha duniani. Na kuna hukumu inakugoja. Kuna hukumu inangoja kila mtu aliyezaliwa ndani ya pendo. Kwa sababu yeyote aliyezaliwa ndani ya pendo amepewa mamlaka ya kutawala kwenye ufalme, lakini kama hatawali na haudhihirishi ule ufalme duniani, ina maana atakapofika kwenye ufalme atahukumiwa. Sasa sisi tumepewa ujasiri ili tukiingia kwenye ufalme, kwenye hukumu, hatutakuwa tunagaagaa, kwa sababu tunajua ni nini tuliyotenda na pendo ambalo tulilopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Songa mbele. Aha.
Kwa kuwa kama yeye alivyo
Kwa kuwa, now listen to this now. Kwa kuwa kama yeye alivyo, aha,
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni. Kumbuka kitabu cha Mathayo 6 kimesema kama vile ufalme ulivyo mbinguni, hivyo ndivyo unavyopaswa kuwa hapa duniani. Yohana alipokuja kunakili, naye anasema kama vile yeye alivyo mbinguni, ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani. So that is an establishment of the kingdom. Hiyo ndiyo njia ya ukamilishaji wa ufalme wa Mungu duniani. Kama yeye Mbinguni ni mtawala, pia na sisi hapa duniani ni watawala. So mtoto wa simba ni simba. So kama yeye anatawala, na sisi pia tunafanya nini? Tunatawala. Kwa sababu anasema kama vile yeye alivyo mbinguni, hivyo ndivyo na sisi tulivyo. Nikupe aya fupi ambayo itaweza kusupport kile ambacho nasema. So kama vile alivyo mbinguni, alivyo wapi na mahali alivyo mbinguni anafanya nini? Waefeso 2 mstari wake ni wa 5. Waefeso 2 mstari wa 5.
Inasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema.
Aha. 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 Yaani tumeokolewa kwa neema. Endelea.
Akatufufua pamoja naye,
Akatufufua pamoja naye.
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake.
Aha. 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 So ametuketisha pamoja naye katika Kristo. So kama vile yeye alivyo mbinguni, hivyo ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani.
Ndio.
Ufalme wake na uje, mapenzi yake yatimizwe, kama vile ufalme wake ulivyo mbinguni, mapenzi yake ni uwe hivyo hivyo hapa duniani.
Ndio.
So kulingana na aya hiyo, unaona ufalme wa Mungu ni ufalme unaopewa wale ambao wako tayari kutawala kama vile yeye anavyotawala. Andika pale, ufalme wa Mungu unapewa wale wanaotawala kama vile yeye anavyotawala mbinguni. Swali nikuulize au tujiulize, Yesu saa hizi anafanyaje? Soma andiko linasema kama vile yeye alivyo mbinguni ndivyo na sisi tulivyo hapa ulimwenguni huu. Sio mbinguni, ulimwenguni huu. So that is an establishment of the kingdom. Hebu tuende katika kitabu cha Ufunuo 11:15. Kitabu cha Ufunuo 11:15. Leo naenda mbio kwa sababu kuna kitu nataka ni establish. Wale ambao hawakufika watakuja kufloat Jumapili. Aha.
Ufunuo 11:15 inasema, malaika wa saba akapiga baragumu,
15. Aha. Ndio. Malaika wa saba akapiga baragumu.
pakawa na sauti kuu katika mbingu
Pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema,
zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu,
ufalme wa dunia ushakuwa ufalme wa Bwana wetu
ndio Bwana wetu na wa Kristo wake,
na wa Kristo wake.
naye ametumiliki.
So ufalme wa Kristo ni ufalme wa Bwana.
Ndio.
So na ufalme wa Bwana ambao ndio ufalme wa Kristo ushadhihirika duniani. Okay?
Oh yes.
Na maandiko yanasema ufalme huu unaenda mpaka lini? Endelea.
Inasema, naye atamiliki hata milele na milele.
Ndio. Naye atamiliki milele hata milele. So andika pale, kulingana na viwango vya kiungu, utawala ni wa kumiliki hata milele. Utawala wa kifalme ni wa kumiliki hata milele. Utawala wa kifalme ni wa kumiliki hata milele. Ufalme au utawala wa kifalme ni wa kumiliki hata milele. Andika pale. So kama anasema ya kwamba ametuketisha pamoja naye katika ufalme au katika Kristo, ina maana mahali ketu Kristo ameketi, Kristo alipoketi ni mamlaka ya kifalme. So maandiko yanasema ufalme wake Ni ufalme wa Bwana na wa Kristo, na ufalme huu ni wa kumiliki hata milele. Na maandiko yamesema vizuri pale ya kwamba ufalme huu ni wa Kristo na ni wa Bwana. Waefeso 2 ikasema sisi tumeketishwa pamoja naye, na mahali Kristo ameketi katika asilia yake ni ya kifalme. Mahali Kristo ameketi katika asilia yake ni kifalme. So ina maana Mungu anatarajia sisi tutawale kama anavyotawala. Andika hivyo. Mungu anatarajia tutawale kama anavyotawala. Mungu anatarajia tutawale kama anavyotawala. Ndio Yohana akaandika, kama vile yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo ulimwenguni humu. So katika ulimwenguni humu Mungu anataka tutawale kama anavyotawala kwenye ufalme wa Kristo ambao ni ufalme wa Bwana wetu. Waebrania 1:8. Waebrania 1 mstari wa 8.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Aha. Lakini kwa habari za mwana asema,
kiti chako cha enzi
kiti chako cha enzi.
Mungu ni cha milele na milele.
Oh, mahali tumeketishwa kwenye kiti hicho sio cha muda mdogo. Maandiko yanasema ni cha milele hata milele. Rudia tena.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Ndio. Kwa habari za mwana asema,
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele,
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele,
na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Jambo lingine, kulingana na swala nyeti la ufalme, ufalme wa Mungu ni wa umileleni. Andika hiyo, ufalme wa Mungu ni wa umileleni. Ndio maanake hata ulipopokea uzima wa milele, hata ulipopokea uzima unaotokana na Mungu, hauko uzima wa muda, ni uzima wa milele, kwa sababu uzima huo ni wa umileleni. Kwa sababu uzima huo unapatikana kutoka kwenye ufalme wa kiungu. Uzima huo sio wa muda, ndio unaitwa uzima wa milele. So chochote kinachozaliwa kutoka kwenye kiti cha kifalme cha milele ni cha umilele. Chochote kinachotokana kwenye ufalme wa milele ni cha milele. Leo mtakuwa na kuandika kwingi kwa sababu tunachukua vitu muhimu ili tukifika kuangalia ufalme ni nani, at least mtakuwa mmeelewa ufalme ni nini na inadai nini. Those are the mysteries, hiyo ndio siri za ufalme. Rudia tena 1:8 Waibrania. Hiyo
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
ndio. Lakini kwa habari za mwana asema,
kiti cha enzi Mungu
kiti cha enzi e Mungu.
ni cha milele na milele.
Unaposikia jina kiti, usifikirie ni kiti cha kuketi. Unaposikia kwamba tumeketishwa pamoja naye, usifikirie ya kwamba kuna kiti kikubwa ambacho kuna seremala mbinguni aliyejenga viti. Usiwe na wazo kuwa mbinguni kuna viti vya kukalia, kuna seremala ambayo hujengea Mungu viti. Jina kiti, siri yake pale ni utawala. Jina kiti pale inaachilia utawala, kwa sababu hamna utawala bila kiti. Andika pale, hamna utawala bila kiti. Hamna utawala bila kiti. Ndio manake kwenye kawaida ya marais wanapotembea huwa wao hubebewa kiti chao.
Rais anapokuja hapa kaunti yetu ya Kilifi, kutakuwa na gari ambalo linabeba kiti chake, kwa sababu kiti hicho kinaachilia nguvu, kinaachilia mamlaka na kinaachilia uongozi. Kinaachilia nguvu, kinaachilia mamlaka na kinaachilia uongozi. Ndio manake ukaaji wa viti unaonyesha pia heshima. Aliyekelia kwenye kiti huheshimiwa. Wakati unaposikia wanasiasa wakijiita waheshimiwa, ni kwa sababu wanawania viti. Sikiza, unaposikia wakiwania viti, hawawanii viti vya kukalia, wanawania nguvu iliyomo kwa kiti cha uongozi. Umeelewa? So elewa ya kwamba wakati maandiko inasema ufalme wake na kiti chake ni cha milele, sio kiti cha kukalia, ni uongozi ambao ulio na mamlaka na ulio na nguvu na ulio na maadili na heshima. Ndio manake wale ambao wametambua kuhusu siri ya uongozi hawapendi kutoka kwenye uongozi, kwa sababu kiti ambacho ukaliwa kwenye uongozi kina joto yake. Kiti kinachokaliwa kwenye uongozi kina joto yake. Joto yake ya kwanza ni heshima. Joto yake ya kwanza ni nini? Ni heshima. Mwanasiasa yeyote akiingia mahali popote, yeye anajua ataheshimiwa. Hataheshimiwa kwa sababu ni wa chama fulani, bali ataheshimiwa kwa sababu amekalia kiti fulani. So unaposikia jina kiti kwenye Biblia, haiachilii kiti kama kile tumeweka pale, bali inaachilia vitu vinne ambavyo nitarudia tena. Ya kwanza ni mamlaka, ya pili ni nguvu, ya tatu ni heshima, ya nne ni maadili. Bwana Yesu asifiwe. So palipo na kiti pana nguvu. So Mungu anasema, Yesu anafundisha, anasema kama vile ilivyo mbinguni, ufalme wake uje hapa duniani uwe hivyo hivyo. Ina maana wakati wewe unapopaswa kutembea, unapaswa kutembea kama aliyeketi kwenye kiti cha ufalme, na ujue unahitaji kuheshimiwa, na ujue una mamlaka. Mamlaka sio jambo la kuombea, ni jambo la kudhihirisha. Nguvu sio jambo la kufungia, ni jambo la kudhihirisha kwenye ufalme. Kwa tayari umeketishwa kwenye kiti, na kwenye kiti, aliyeketi kwenye kiti kazi yake anadaiwa kutawala. So maandiko inasema 1:8 ya kwamba ufalme wake, kiti chake cha ufalme ni cha milele. Hebu rudia tena pale kitabu cha Waebrania 1:8, kwa sababu hapo ndio ki inatoka, ndio turuke twende mahali pengine.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Na fimbo yako ni fimbo ya adili. Ndio unaona ya kwamba watu wengi ambao wanaingia kwenye viti hivi huwa wana fimbo. Rais Moi alikuwa na kitu kinaachilia nguvu, alikuwa na fimbo yake. Kukaja Kenyatta alikuwa na ile mkia ya nini inaachilia nguvu ya utawala wake. Alipokuja Mwai Kibaki sijui aliachilia nini, lakini kwenye magari yao maraisi Kuwa wana bendera inaachilia ufalme wao. Haleluya. Now, hizo zote zinaachilia ufalme wa mbinguni, ufalme wa duniani. Je, wewe sasa ambaye ni mwana kwenye ufalme unapaswa kujua pia wewe unapaswa kutawala kama wanavyotawala. Mimi watu wengi wanamsuta nabii wa Mungu anaitwa Owuor, au sijui aliponya ama hakuponya, sijui kama aliponya ama hakuponya, hiyo ni shauri yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu napenda kwa Owuor ni moja, anapoingia mji lazima wajue ameingia. Unajua wewe soma kitu kwa mtu, yale mabaya wachana nayo, soma kitu kizuri kwa hiyo alafu uondokee. Juzi wakati Owuor alipokuwa Menengai 8, msafara wake mrefu wa magari zaidi Range Rover 40. Hizo ni Range Rovers, so hujahesabu magari yao mengine 40. Ilibidi msafara wake magari yote ikawekwa kando, msafara wake ulizidi msafara wa rais. In short, kile nataka kusema ni kuwa yule mzee anajua jinsi ya utawala. Anajua utawala. Anajua utawala ni nini. Anajua utawala ni nini. So kwa sababu anaelewa utawala ni nini, ametengeneza kingdom yake kama kingdom iliyo na utawala na nguvu. So ukimkaribia utapata ana mindset ya utawala. Shida tulionayo, tuko warokole ambao mindset zetu hatuna akili ya utawala, tuko na akili ya kutawaliwa. Kama vile Mungu alivyo, kama vile alivyo mbinguni ndivyo tunapaswa kuwa hapa duniani. So if the kingdom of God in heaven has ranks, even the kingdom here on earth must have ranks. Hizi unavyoona ushers, elders, those are ranks in the spirit. They are called ranks. Waimbaji, those are ranks. Unajua, unaweza kuwa wewe ni mwimbaji na hauelewi uimbaji huo una maana gani. Unajua watu wengi huchezea huduma kwa sababu hawajaelewa hiyo huduma kwenye ufalme imewekwa katika rank gani. Na ndio maana tunajifundisha ndio tuwe na kingdom mindset. Usikuje tu ukafikiria wewe ni mwimbaji tu kama mwimbaji kawaida. You must see yourself as a son in the kingdom who has a rank in the kingdom. Tutakapokuwa tunajifundisha kuhusu the ranks of the kingdom huko mbele mbele, utaona rank ya uimbaji mahali iko, utaona rank ya wazee. Nitakuwa nakupea copy ya mbinguni na duniani so that you can understand your rank in heaven inakaa vipi, kwa sababu anasema kama vile ufalme ulivyo mbinguni uwe hapa duniani, kama vile alivyo mbinguni ndivyo tulivyo hapa mbinguni, hapa duniani, hapa ulimwenguni huu. Tena tumeketi pamoja naye kwenye kiti cha ufalme, so tunatawala pamoja naye. So sisi ambao tuko hapa duniani, shida yetu kubwa tunarudi pale pale pa kukosa ufahamu wa pendo. Hatujui pendo, sababu katika pendo vyote vinasitirika ndani yake. Siri ya kifalme inasitirika katika pendo. Ndio anasema kwamba sisi tukikaa ndani yake tunafahamu, tunakamilishwa ndani yake, because in him it means to be in the domain of kingdom. Yaani kuwa ndani yake inamaanisha kukaa ndani yenye ufalme, ndani mwenye ufalme, ama ndani kule kwenye ufalme. So kama Mungu anatawala, tunapaswa kutawala. Zaburi akasema hivi, nipatie kitabu cha Zaburi. Nipatie kitabu cha Zaburi. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 45. Zaburi akasema hivi. Zaburi 45. Tuangalie Zaburi alipokuwa anaandika kuhusu ufalme alisema nini? 45 mstari wake Ni wa 6.
Inasema, kiti chako cha enzi, e Mungu, ni cha milele na milele.
Aha. Kiti chako cha enzi, e Mungu, ni cha milele na milele.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Ndio.
So wakati mwandishi wa kitabu cha Ibrania anaponukuu, ananukuu kutoka nini? Zaburi. Na anazungumza kuhusu Yesu hapa ya kwamba yeye amepewa ufalme. Hebu rudi kitabu cha Ibrania 1:8, umesoma 8, soma 9. Soma 9.
Waebrania 1:9. Inasema,
Ndio.
umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako. Ehe.
Ndio.
Endelea.
Na tena
Aha.
wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako.
Aha. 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 So the creation of God shows the power of the kingdom.
Oh yes.
So uumbaji ni matunda ya kifalme. Andika pale, uumbaji ni matunda ya kifalme. Now, so when God wanted to demonstrate the power of the kingdom, he created. So wakati Mungu alitaka kudhihirisha nguvu ya kifalme, aliumba. So uumbaji ni udhihirishaji kuwa ufalme wa Mungu upo. So ufalme au mtu aliye ndani ya ufalme ni lazima adhihirishe nguvu zilizo ndani ya kifalme, ya ufalme. Mtu aliye ndani ya kifalme ni lazima adhihirishe nguvu za ufalme. So wakati Mungu alitaka kudhihirisha nguvu za kifalme, aliumba. So creation is expression of the kingdom of God. Uumbaji ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Uumbaji ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Now, if kingdom of God must be demonstrated, and God demonstrated Jesus in the book of Matthew chapter 4, we saw on Sunday that he demonstrated. Akaponya wagonjwa as a man. Umeelewa?
Yes.
Because when God demonstrated creation, he demonstrated as God. So when Jesus demonstrated healing, he demonstrated as man. Umeelewa? Those are two realms, two different realms. Wakati Mungu alipotaka kuumba kwenye ufalme wa anga ya kiungu, alipotaka kudhihirisha nguvu kwenye anga ya kiungu, alidhihirisha kwenye uumbaji. Wakati Yesu ambaye anadhihirisha ufalme wa Mungu duniani alipotaka kudhihirisha kuwa yeye amebeba ufalme, aliponya magonjwa kama mtu. Akaponya magonjwa kama mtu. Hakuponya kama Mungu, aliponya kama mtu. Akafundisha kama mtu. That is manifestation. So Yesu akasema hivi kitabu cha Marko 11. Yesu akasema hivi kitabu cha Marko 11, kitabu cha Marko nani, sio Marko 11, kitabu cha Luka 11:20. Luka 11:20.
Inasema,
Aha.
lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
Ikiwa mimi ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu. So alipo anaongea pale hakuwa anaongea kama Mungu. Alikuwa anaongea kama mwanadamu. Umeona pale?
Ndio.
Anasema ya kwamba ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu.
Ndio.
So ukitumia kidole tu peke yake cha Mungu una uwezo wa kutoa pepo. Umeelewa? So that is demonstration of the power of the kingdom. Okay?
Yes.
Aha. Songa mbele.
Basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Ala. So now anawaambia to show that the kingdom of God is already here, it is because I demonstrate the power. Umeona? Kuonyesha kuwa ufalme wa Mungu haututarajii uje, ushafika. Ni kuwa ukiona mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, ina maana ufalme wa Mungu ushafanya nini? Ushafika. Ina maana mtu yeyote ambaye anatoa pepo ana ruhusa ya ufalme. Mtu yeyote anayetoa mapepo ana ruhusa ya ufalme. Andika hiyo. Ya pili, mtu yeyote anayetoa pepo ina maana yumo ufalmeni. You cannot cast out demons if you are not in the kingdom. You cannot cast out the demons if you are not in the kingdom. You are not born in the kingdom. Hauwezi kusema ya kwamba unatoa pepo na haujazaliwa ndani ya ufalme. Now, Jesus also gave what we call a warning. In verses Luke 13:29, he gave a warning. You can start from verses 26, 28. There are men that will come and will start promising you kingdom. Oh, ufalme wa Mungu haujakuja. Sasa twende huku, uko huku, twende huku, uko huku. So lakini amewaambia mkiona mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, ujue upepo ushawajilieni. Ujue hiyo ina siri kubwa ambayo nitalivisit hapa kabla sijamaliza. So ina maana ufalme wa Mungu, ukiwa ndani ya ufalme lazima udhihirishe kwa kutoa pepo ama kudhihirisha nguvu. So lakini anatoa warning katika 28. Anasema kuna watu watakaokuja baadaye watafanyaje?
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Ndio. Ndio. Aha.
Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Aha. Ndio. Wataketi chakula. Hapo ni sasa inazungumzia kuhusu ufalme ulio duniani, sio mbinguni. Sawa?
Ndio.
So umesoma 29?
Yes.
Endelea.
Na tazama
Aha. Aha.
wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho.
Aha. Aha.
Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine.
Aha. Aha. Sasa ananena siri za kifalme, ni kana kwamba ameanza kujifunua kuwa yeye ndiye ufalme. Kumbuka kitabu cha Ufunuo imesema ufalme ni wa Kristo na ni wa Bwana.
Ndio.
So ujio wa Kristo ni ujio wa ufalme. Aliye ndani ya Kristo, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ina maana aliye ndani ya Kristo ameingizwa ndani ya ufalme.
Ndio.
Ndio maana yake Nikodemo anauliza, je, haya yatawezekanaje? Anaambiwa kama unataka kuona ufalme wa Mungu ni lazima uzaliwe mara ya pili, kwa sababu kuzaliwa ndani ya hatuingii ndani ya ufalme, tunatoka vile tulivyokuja. Tukiingia ndani ya ufalme tukiwa wenye dhambi, tunazaliwa tukiwa sasa mbegu ya kifalme.
Ndio.
We are born of the kingdom of God. Oh, because kingdom is no longer by observation. Because kingdom now it is not a palace. It is a man.
Oh yes.
No, Yesu ameanza kujifunua kama yeye ndiye ufalme. Anaanza kumwambia watu, wataanza kukuambia ufalme uko huku, uko huku. Lakini mimi nasema ya kwamba kuna wakati mtaalikwa mule kwenye ufalme. Sasa huu ufalme ni yeye anajifunua pole pole kwao. Kwa sababu alianza kuambia mkiona natoa pepo, mjue ufalme ushafika. So in another word, Jesus has begun to manifest himself and to reveal himself as the kingdom of God.
Oh yes.
So in another word, according to Jesus, Jesus is the kingdom of God Personified. So kulingana na Yesu, Yesu ndiye ufalme wa Mungu katika wanadamu. Lakini wameanza kujiuliza maswali. Wanaanza kuuliza maswali. Kitabu cha Luka 17:20, Mafarisayo wakawaambia hivi. Kitabu cha Luka 17:20 akawaambia Mafarisayo hivi.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ufalme wa Mungu utakuja lini?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza,
Akawaambiaje? Ufalme wa Mungu hauji kwa kufanyaje?
kwa kuchunguza,
So wametaka kujua ufalme wa Mungu unakuja lini. Wameanza kujiuliza huu ufalme wa Mungu ni nini au unakujaje? Yesu akawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. Unakujaje?
wala hawatasema tazama,
Wala hawatasema tazama, una huku au kule, kwa maana tazama,
ona huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
ufalme wa Mungu umo ndani yenu. So ufalme ushaingia ndani yenu sasa.
Ndiyo. Amen.
So in another word, to receive Jesus as your savior in you is to receive that kingdom of God.
Oh yes.
So kupokea Yesu ndani ya maisha yako ni kupokea ufalme wa kiungu. Hebu songa pale chini.
Inasema, akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msione.
Ndio.
Tena watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate.
Tena watawaambia tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate.
Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu.
So Yesu ameanza kubonga na wao kuhusu ufalme huu tunaozungumzia.
Ndio.
So when we talk about the kingdom, tunapozungumza kuhusu ufalme, hatuzungumzi kuhusu kitu fulani, bali tunazungumza kuhusu mtu fulani. Andika hiyo. Tunapozungumza kuhusu ufalme, ufalme sio kitu, bali ufalme ni mtu. Ufalme sio kitu, bali ufalme ni nini? Ni mtu. Huyo mtu anaitwa Yesu. So Jesus is the kingdom of God. Jesus is the kingdom of God. Yesu ni ufalme. Yesu aliendelea na historia hii katika kitabu cha Luka 18:16. Akasemaje? 18:16.
18:16
Ndio.
inasema,
Ndio.
bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Yesu akawaita waje kwake. Akasemaje? Aha. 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 Aha.
Amin nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe.
Amin nawaambia. Aha. Aha. So now ufalme wa Mungu unafananishwa na watoto wadogo. Now the nature of a child is unpredictable. The nature of a child is unpredictable. Now, hampaswi kupelekwa huku na huku, mnapaswa kusoma tu. Watu walio kwenye ufalme wanakaa kama watoto wadogo. Umeelewa? Wale watu ambao wako kwenye ufalme wanapaswa kukaa kama watoto wadogo. You see? So watoto hawa wadogo hukaa vipi? Watoto wadogo husahau haraka. Wale watu walio kwenye ufalme wanapaswa kukaa kama watoto wadogo. Asili ya kwanza ya mtoto mdogo, mtoto yeye jambo la kwanza husahau haraka. Jambo la pili, mtoto hutengeneza urafiki haraka. Jambo la tatu, mtoto jambo la tatu ambalo ni muhimu kwa mtoto, Mtoto yeye husikia njaa haraka. So watu ambao walio ndani ya ufalme wanapaswa kukaa kama watoto wadogo. Wanapaswa kufanya urafiki haraka, wanapaswa kuwa na asili ya kusamehe au kusahau haraka, na wanapaswa kusikia njaa haraka. Tunaposema kuhusu njaa hapa ni njaa ya neno. So mtu ambaye aliye ndani ya ufalme habebi grudges. Men in the kingdom of God, they don't carry grudges. Watu walio ndani ya ufalme hawabebi nini? Uhasama. Wewe umenikosea. So anafananisha ufalme na watoto wadogo. Haleluya.
Amen.
Ninapomalizia, sababu hapo ndio tutakuja kuchukulia Jumapili. Kuhusu mwaka huu ibada zetu tutakuwa nataka nione kama nitakuwa naweza kumaliza saa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napima nione kama naweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hizi aya ziko hapa, kama zitafikisha hiyo saa, naamini ya kwamba Mungu ananiwezesha. Zile zimebaki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So a child forgets and forgives haraka sana. Mara ngapi nimemchapa huyu mtoto? Nimemchapa vizuri kabisa huyu mtoto. Baada ya kidogo, daddy anakuja kurukaruka anacheza na mimi. Halo?
Amen.
Lakini wewe mtu mzima ukichapwa na mtu kusahau. Oh. Huyu ni pastor wa aina gani? Hata alinipiga, hata alinitusi. Lini? 2006, yani 2006 mpaka sasa hujasahau. So you are carrying grudge. Those people that are born in the kingdom, for them to be able to reign, wao ndio waweze kutawala, ni lazima waondoe roho ya uhasama ndani yao.
Ndio.
Utawala hauji tu hivyo. Unaweza kuwa ndani ya ufalme na utawali, na unaweza kuzuilika kutawala kwa sababu ya mambo ambayo kuna tabia ya wafalme, kuna tabia ya watu walio ndani ya ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema ni lazima wakae kama watoto wadogo. Mimi unaweza nikosea leo, wacha leo saa hii, na baada ya dakika 10 mimi narudi kwako tu tunacheka. Sababu hii mimi sibebi uhasama, umeelewa? Mimi sibebi mtu. Sina mabega ya kubeba watu, sina mabega ya kung'ang'ana na watu, umeelewa?
Ndio.
Mimi hata yule ambaye anaweza kusema ni adui yangu ni yule ambaye yeye ametaka niwe adui yake, lakini mimi sina adui duniani. Because I don't carry grudges, because I am a son in the kingdom and I know the character of the kingdom. I have to be like a child. You have to forget, usahau haraka na ufanye urafiki haraka. Hallelujah.
Amen.
Now, ukienda mahali huwa unachukua muda gani kufanya urafiki na watu? The reason why the kingdom of God inaonyeshwa kama uwe na mtoto mdogo ni kwa sababu character hizi mbili kwa mtoto ni muhimu kwenye ufalme. Ukikosana na mtu na umsamehe na usahau haraka, ni faida kwa ufalme katika uvuaji wa nafsi.
Ndio.
Ukibebana na grudge na watu, hautaweza kuhubiria watu. Umeelewa? Number 2, ukifanya urafiki na watu haraka mahali popote unapoenda. Juzi tunaenda na huyu mtoto nyumbani, hao watoto hawajawahi waona, ni mara yake ya kwanza kuwaona. Baada ya dakika chache wamejuana, hata wanacheza, wanaruka. Huku yule mkubwa yule Njeri yule, kuna watu hata alitoka hajui majina yao. Umeelewa? Kuna mtu alitoka hata hajui huyo ni nani. Lakini hao watoto wadogo wana mingo haraka, because hiyo kumingo haraka na watu itakusaidia kupenyeza injili ya kifalme haraka kwa watu.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Lakini Ukiwa wewe ni mtu wa kuresist kufanya urafiki na watu, hautawahubiria watu ambao haujafanya urafiki nao. Hauwezi kuhubiria watu ambao kwanza haujawafanyia urafiki kwanza. So the benefit of being or having the character of a child in the kingdom is for establishment of the kingdom in the world. Duniani hapa. Lastly, Luke 21:10. Luke 21 verses 10.
Inasema,
No. We, sio hiyo aya nilikuwa nataka. Kwani niliandika aya gani hapa? Hebu jaribu 21 verses 31. No, sio hiyo. Hallelujah.
Amen.
So, wacha nitaangalia hiyo aya baadaye. Wacha tuangalie ingine ambayo inaweza kutupatia ufalme. Now, the benefit of the kingdom again is that God will give us a chance to judge. Mungu atatupatia njia ya ufalme. Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa kwanza. Kitabu cha ufalme. So the kingdom of nguvu ya kutawala kwenye ufalme pia ni ya kuhukumu. 20 verses 1 to 4. Aha.
Inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Yes. Ndio. Aha. Aha.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapaswa afunguliwe muda mchache.
Ndio. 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 Aha. Mstari wa 4.
Kisha nikaona viti vya enzi, viti vya enzi, viti vya enzi,
Kisha nikaona nini? Nikaona nini? Na tumesema viti ni nini? Inadhihirisha mamlaka na nini? Na nguvu. Sawa?
ndiyo,
So nikaona viti vya enzi, aha.
wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Yes. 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 Ndio. Yes. Aha. Pamoja wakapewa viti vya enzi kuhukumu. Why? Because the kingdom of God hapa duniani ni sawa na ule ufalme wa mbinguni. So kama umetawala hapa duniani pamoja na Kristo, pia utapewa kutawala pamoja naye mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nipatie kitabu cha Luka 22 mstari wake ni wa 40.
Luka 22:40 inasema
30, sorry.
30 inasema, mpate kula na kunywa mezani,
30. Aha. Ndio. Anzia 29.
nami nawawekea ninyi ufalme,
Nami nawawekea ninyi ufalme
kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi,
kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi,
mpate kula na kunywa mezani pangu
mpate kula na kunywa mezani kwangu katika ufalme wangu, na kuketi kwa viti vya enzi,
katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu
huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
kabila 12 za Israeli. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So if we are born in the kingdom, so God have already prepared us to become judge, wahukumu pamoja naye, hukumu kabila za Israeli na kuhukumu wote ambao hawakuweza kupokea injili ya ufalme hapa duniani. So if you want to reign with him here on earth, you reign with him in heaven. So tunatawala na yeye hapa duniani, na tukifika mbinguni tunatawala na yeye mbinguni. It is a twine. It is ni ile tunaita ni korambo. Tunatawala naye saa hii hapa duniani, alafu tunatawala wapi? Mbinguni. So now the benefit of all this, ama faida ya hii yote ni kuwa sisi tulio ndani ya Yesu Kristo hatutafuti ufalme, bali tumezaliwa ndani ya ufalme. Andika hiyo. That it is very important. Sisi tulio ndani ya Yesu Kristo hatutafuti ufalme, bali tunazaliwa. Tumezaliwa ndani ya ufalme. Tumezaliwa tayari ndani ya ufalme. Hatutafuti ufalme. So our major work right now is to transform men from the kingdom of darkness to the kingdom of the light. Now, from Sunday, we will come to understand why Jesus and the apostles walifundisha injili ya kifalme. Because injili ya kifalme ndio inayopeana transfer ya kutoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru. Wafalme au mitume walihubiri injili ya kifalme. Kitabu cha Matendo ya Mitume 14:22.
Inasema, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
So to enter into the kingdom of God, it will also require sufferings.
Yeah.
It is not only to enjoy, but in the kingdom of God, we have to suffer with him. We have to reign in him and with him and also suffer with him. There is tribulation. Kuna kipindi cha mateso ambacho wale ambao wanaoamini pamoja na Kristo, ambao wamefanyika witnesses, mashahidi pamoja na Kristo, ambao wanahubiri injili ya kifalme, wanateseka. Hata sasa hivi tunateseka. Tunajaribu kuhubiri injili hii kwa watu hawaitaki. That is tribulation. That is persecution. Hallelujah.
Amen.
You are preaching the gospel, no one wants to listen to you. That is type of a persecution. We are suffering right now. We are going through that now because we have to reign with him and also suffer with him in the kingdom. Now the good news this morning before I wind up is that God has given us a chance. Mungu ametupatia nafasi ya kwamba mwaka huu tukaweze kuhubiri na kueneza injili ya kifalme katika miji na vijiji.
Ndio.
Tuingie kwenye vijiji, tuingie kwenye miji. We must expand and enter into every village and every town and preach the big gospel of the kingdom.
Oh yes. Amen.
We need finances. Tunahitaji hela, tunahitaji kujitolea kwako, tunahitaji nguvu yako, maoni yako. We need you as we establish the gospel of the kingdom. Kama vile Yesu alivyojitolea akaingia kwenye miji akiponya watu kwenye masinagogi yao, akaingia kwenye mibari yao akahubiri kuhusu injili hii ya kifalme. Hivyo hivyo tunadaiwa pia na sisi. Leo sisi ndiyo barua ya injili ya kifalme. Leo sisi ndiyo sauti ya injili ya kifalme. Tukinyamaza, injili ya ufalme haitapelekwa mahali. Injili ya ufalme haitanenwa mahali. Kwa hivyo wapendwa, unapoinuka na miguu yako, ningependa uombe Mungu akusaidie as we expand this gospel of the kingdom, as we reach out. We need speakers to go out. We need more resources to go out. We want to establish this gospel to everyone. Let us be meek. Cast out every pride in you. Maandiko inasema tuwe kama vile watoto wadogo.
Kama kuna kitu chochote kinaweza kukuzuia kueneza injili hii ya kifalme, uisulubishe leo. Niongezee sauti na kila mmoja tuweze kusimama. Mwamini Bwana asubuhi ya leo. Ningependa uweze kuona picha kubwa ya kupeleka habari hii, na huwezi kupeleka habari hii ukiwa mgonjwa. Hauwezi kupeleka habari hii ukiwa na kinyongo. Hauwezi kupeleka habari hii ukiwa na kiburi. Hauwezi kupeleka habari hii ukiwa hauna upendo. Hauwezi kupeleka habari hii kama hauna huruma na watu. So the kingdom of God requires us to be meek, humble in heart. Na Mungu atatuinua. Mungu atatupeleka viwango vingine. Our humble beginning, our humble services, as we continue to concentrate to do what is right. Listen, it is not only doing, but doing what is right. Sio tu kutenda, bali kutenda kile ambacho kinafaa. Watu wengi wanatenda lakini hawatendi kile kinafaa. So asubuhi ya leo tunapoenda nyumbani, ikiwa ni Jumapili yetu ya kwanza ya mwaka, fungua kinywa chako, anza kunena ya kwamba Mungu akusaidie. Kama kuna anga yoyote inaweza zuia wewe kuwa mjumbe mwema wa injili ya kifalme, ondoa sasa kwenye tamko lako. Ondoa chochote kinachozuia kasumba ya mwaka uliopita. Ondoa kasumba ambayo inaweza zuia wewe kutumiwa na Mungu, kuwekelea mikono wagonjwa wapone. Oh, kama kuna mmoja mgonjwa, pokea uponyaji asubuhi ya leo. Receive now by the power of the Holy Ghost. Receive your healing. Hauwezi kuwa ambassador wa injili hii ukiwa mgonjwa. You must be able to be full of life, full of healing, full of power. Omba sasa asubuhi ya leo, Bwana akusaidie ya kwamba ukaweze kuwa mjumbe wa Bwana, mjumbe wa Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Father, we give you glory. Asubuhi ya leo Bwana, asante kwa kutufundisha neno lako. Ni neno la wakati, ya kwamba mwaka huu unaenda kutusaidia tuwe washirika pamoja nao katika upanuzi wa injili ya ufalme katika mji huu. Tunapoingia kwenye nyumba kwa nyumba, tunapoingia kwenye mitaa kuhubiri injili, tusaidie kutoa hela zetu, tusaidie kujitoa mhanga, tusaidie kusahau yaliyopita, tusaidie kuondoa kiburi, tusaidie kusulubisha kila aina ya kitu ambacho kinaweza zuia sisi tuwe wa faida kwenye ufalme. Asante Bwana, tenda sasa ndani yetu. Father Rabataskebe, Father, we thank you, we give you praise. Ondoa Bwana kila kasumba. Baba, tusimamishe, tuwe wajumbe wako. Tunaporudi shuleni, tuwe wajumbe wako. Oh, tuwe wajumbe ambao umewatuma kwa neno lako. Oh Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya yote ambayo uliyotutenda, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kama kuna mtu mgonjwa ungependa maombi, njoo hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja. Maybe you are sick, maybe you want to pray, we pray together. You can come here and I believe that God will be able to heal you by the power of the Holy Ghost. Hallelujah. Kama hakuna, tunaweza andaa matoleo yetu. We give in the kingdom also. We said that I will come to teach about the principles of kingdom. And number one principle of the kingdom or establishing the kingdom is giving. So let us give. Those who are watching us online, those who are at their homes, bado hamjarudi church, you can give through the number that is there, the bank account number. Mnaweza toa na hiyo, na wale pia wako hapa mnaweza toa through the bank account number ambayo iko kwa ukuta, kama ziko kwa simu, na ama muweze kutoa kupitia kwa bahasha na kikapu ambacho kiko hapa mbele. Father, we worship you. Father, we give you glory. Tuombe. Baba, tunakushukuru. Hii ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Matoleo yetu na ikawe kama manukato kwako, ya kwamba ikawe ni mojawapo tunatoa kutoka kwa moyo, ili tukaweze kueneza habari ya ufalme wako. Asante Kristo kwa sababu umetii na ukatoa mujitoa mhanga ili na sisi tupokee kuitanishwa kwa neno lako. Asante Bwana kwa sababu umetuongoza. Asante Bwana kwa sababu umetufundisha. Asante Bwana kwa sababu umetubariki na pesa za kutoa, umetubariki na sadaka na zawadi hizi. Nami ninanena ya kwamba Aliyetoa mwaka huu asikaukiwe hata mmoja. Oh, wale waliojitoa na hawana wa kutoa, Bwana naomba wapatie ongezeko. Expand their businesses, expand their life, expand their finances as we expand our ministry. Father, we thank you. We give you praise. We receive all with thanksgiving. In the name of Jesus Christ, we pray and we believe. Naweza sasa kuja utoe. Unaweza kuja utoe. Jumapili ya Jumapili ijayo tunaendelea na ibada zetu. Ukitoka hapa, kumbusha wale ambao wameenda Christmas na bado wako na mood ya kukula buzi, waeleze ya kwamba sisi tuko na tunaendelea na tunawaendelea kuhubiri injili ya Kristo. Kwa hivyo ukitoka hapa, kama kuna mtu mnajuana, rafiki yako ambaye tunashiriki pamoja naye hapa, mpigie simu, muulize waendeleaje, muulize unaendeleaje, na mwambie bado huduma inaendelea. Mwambie ya kwamba bado tunaendelea. Mwambie bado sisi tuko chonjo, tunafuata injili ya Kristo. So this year tutakuwa na kutoka nje kwingi. We must be able to reach out to so many people right now. So I'm planning that we have a speaker ambao ni portable, ndio tuweze kuendelea na sinema zetu bila kukoma. Alafu tuweze kufanya outreach zetu, we reach out to many people ili tuweze kuwafikia watu wengi, ili pia Mungu alete ongezeko ndani ya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Hatujatoka kwa muda, lakini itabidi tutoke sasa ili tuweze kufikia wengi, kuanzia hapa mjini, vijijini na mjini na kijijini. Haleluya. Naamini Bwana atatutendea mema. Jambo lingine, tuko na crusade kubwa ya mwezi wa 4 ambayo unaulizwa pia ujipange. We will be having a very big crusade ambayo tunaletewa na headquarter. Kwa hivyo we have to start planning ourselves well. So HQ walinipigia simu jana na wakaniambia kwamba wanaleta crusade mwezi wa 4. So we have to be ready to receive them. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapokee, tupige injili, na naamini ya kwamba itakuwa ni vizuri. Haleluya. So tuamini na tuiombee hiyo kila siku. Hebu tupokee baraka ya mwisho ya kwenda nyumbani. Inua mkono wako unapopokea baraka. Asante Yesu kwa ajili ya watoto wako hawa, wanapoenda nyumbani wamebarikiwa. Wakitoka wamebarikiwa, wakirudi wamebarikiwa. Nimeondoa kila anga ambayo huleta magonjwa, confusion katika maisha yao. Hawa ni wale wamezaliwa ndani ya ufalme. Hakuna vita vya anga ya mapepo, ya ndoto baya, hakuna vita ya magonjwa ambayo itaandamana na wao, kwa sababu hawa ni wale uliowachagua kwa damu yako ukawazingira, kwa utukufu wako ukawaweka. Baba, natangaza wakiondoka wamebarikiwa. Chochote wanachogusa mwaka huu kitakuwa kuzaa na kuzaa, kitazaa hata kuzaa. Baba, nabariki kutoka kwao kurudi kwao. Baba, endelea, chochote wanagusa Baba kiendelee hata kuzaa hata zaidi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe sana. Tunaweza kukutana dakika moja alafu ndio tuende.